Kuwa na hard time ya kumake friends na watu.
So venye mi nilitoka by the nilikuja kuwa bad girl, hivyo ndo naweza sema, cause nilikuja nikameet watu wengi, like my best friend, wasichana, vijana. Company haikuwa poa vile, cause sikuwa na kunywa, sikuwa nalewa, sikuwa nafanya hizo vitu, but after kutoka home nilikuja nikaanza kufanya hizo vitu.
Washikadau, Mr. Heaven is here, the son of a billionaire in show number one. Leo basi mambo.
Poa sana.
Naitwa nani?
Masi.
Thomas. Huku ni wapi?
Kikuyu.
Huku ni Kikuyu. Hey, leo basi tuko side za Kikuyu.
Yeah.
Huku ni kazi ama ni home?
Huku ni kazi.
Ni kazi. Oh, leo nilikuwa nataka wewe uko single ama umeolewa?
Single.
Uko single, bado hujaolewa.
Bado.
Unatafuta?
Eh.
Eh?
Eh.
Oya, Masi ako in search anataka mtu. Kama uko pale uko single, Masi anataka mtu. Oya, sasa nikuulize Masi, nilikuwa nataka kuuliza swali mbele juu nataka kuuliza ni kitu gani ushapitia kigumu at the most ikakuwa difficult kwa maisha yako hadi ukasikia maisha imekufika mwisho.
Mi like tuseme tu ile wakati ulikuwa like shule, primary, high school, by the hapo life kwangu ilikuwa hard sana, especially my mother, cause yeye alikuwa ni mtu haelewi, like alikuwa tu yani kukaziwa ile kabisa, yani mkitoka shule mnafungiwa tu ndani ya nyumba, hamwezi toka, mnakaziwa to an extent, unaona ah, hii life hapana. So ikaenda tu hivyo hivyo tu, yani kila time ni some advice, mnakalishwa, mnaongea, so hakuna venye unaweza meet mabeshte wako, mafriends wako, unashinda tu umefungiwa indo. Mi nikaona hii life mi kwangu by the way haiwezi make.
So, mamako alikuwa strict.
Mamangu alikuwa strict sana sana sana, hata uwezi like mother to girl talk, yani unamuogopa tu, unaona like
So mamako hakuwa open up kwa mtoto yote, yani alikuwa strict, alikuwa mama gamu.
Hakuwa open up, tuseme alikuwa anatutakia mazuri but huwezi jua.
Oh. So that's the most difficult ukapitia.
So the most difficult because ara bedhe uko high school but kusocialize na watu uko tu umefinyiwa. Sunday maybe kama ni kuenda mnaenda church na yeye mnarudi kwa nyumba kusoma, like ilikuwa hard sana. Mi niliona ilikuwa hard kwangu sana sana.
Ilikuwa mzito sana. Na sasa ukiexperience wakati huo na saizi, unaona kenye mamako alikuwa anakufanyia na kenye unapitia saizi, unaona kama kuna venye alikuwa anataka ugrow mentality, kuna venye uligrow mentality, ama sasa unaona kuna kitu uliruhusu.
By the way, after kukaziwa hivyo niliona alikuwa ananisaidia cause the moment angeniachilia nikiwa hiyo age, saizi singekuwa penye niko.
So alikusaidia,
Alinisaidia sana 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 kimaisha according to me.
but sasa hiyo ulikuwa unaona ako mstrict sana. That's the most fair.
Hapo niliona akiwa strict sana, but saizi nilikuja nika by the way, after kumaliza ikakuwa like si umetoka home, umetoka umeenda mahali uko tu umeenda mahali, unajua ukitoka home uende mahali hapo utakuwa umefunguka akili, una meet my friends cause hapo madhe unajua hatakuwa anakufuatilia sana. So after ku meet my friends mnakuwa like unaona venye ulikuwa umekaziwa na venye umetoka kwa boma si ni vitu mbili tofauti. So ukiwa huko uko tu like madhe hanichungi, so unaweza uko free kufanya kitu yenye unataka kufanya.
Oh, na sasa nikuulize, kaa mamako alikukazia vile kutoka umekuwa umegrow umetoka shule hukuja kukuwa na difficulty ya kumake friends. So unajua make ni kutoka vile umezaliwa na mamako, na kaa alikuwa amemwonyesha mnaishi mkiwa peke yenu, mko na hard time au hujakuwa na hard time ya kumake friends na watu?
So venye mi nilitoka by the nilikuja kuwa bad girl, hivyo ndo naweza sema, cause nilikuja nikameet watu wengi like my best friend, wasichana, vijana. Company haikuwa poa vile cause sikuwa na kunywa, sikuwa nalewa, sikuwa nafanya hizo vitu, but after kutoka home nilikuja nikaanza kufanya hizo vitu sasa.
Because hizo vitu huko umeexperience
Sikuwa na experience kabisa,
na huko umefikiria kuna vitu kaa hizo.
sikuwa najua hata.
So uliona hapo kuna venye mamako alikufungia akakuharibu kidogo, lakini kwenye haribu ndo kwingi.
So venye nilitoka nika pressure naye na mabeshte, unaona mtu maybe mabeshte unaenda bash, unaenda wanaitisha hizi vita tu, unaitisha like soda, so unaona hiyo make sense. So nikajiingizamo kwa Kwa rende yao.
Okay. Na ni kitu kigani mamako ashakufanyia ukaona hiki ni kizuri sana mamangu amenifanyia?
Kenye mamangu yani like presents, kuwapeleka out, presents like maybe birthday na kusurprise, surprises tu, na ni mzito mzito yenye pia una feel unapendwa.
Ushakuwa na sponsor?
Sijai kuwa na sponsor.
Unataka sponsor?
Sitaki.
Na wenye wako na masponsor pale ma bad girl kaa wewe ni bad girl ama bad girl umekuwa good girl?
Ha, nilikuja nika change cause niliona hii vitu nafanya bidhaa na kulingana venye mama alinifunza haiendani.
Haziendani. So wenye wako na masponsor nizawaambia wewe wasichana wadogo, si wasichana wadogo wataki kufanya kazi, wanataka kuwa kuku za, wanakataa kuku za kienyeji, wataki sema kuwa wataki kuwa vienyeji. Unaweza waambia aje?
Mi kenye naweza waambia au masponsor hawawezi kusaidia. Mtu kama sponsor hawezi kukuoa, hiyo ni obvious. Anakuwastia maisha yako, maybe ukipata bahati mbaya upate bola na kudump na anakuwa sponsor ako na bibi na ako na watoto, yani ni mtu mwenye amesettle na maisha yake, but wewe anakuharibia tu maisha yako, so hakuna haja.
Anakuwa Anakuja. Hakuna haja. Ah, asante sana kuongea na wewe. So.